Hallelujah. Nitaanza, twende kwa pamoja ndo muelewe. John chapter 9 verse 1 to 12. Not in vain, sio bure. As he went along, he saw a man blind from birth. Hizi Biblia ziko tofauti. Kuna hii inasema as he went along. Sijui nani ako na New King James Version. Iko tofauti. He went along ni NKJV. Ni Holy Bible. Yes, New King James inasema as he passed by. Praise the Lord. Hii inasema as he went along. Ninataka tuende na hizo zote mbili. As he went along he saw. As he passed by he saw. Kumbuka title yetu ni Not in Vain. Yesu alipokuwa anapita akaona. Yesu alipokuwa anaenenda akaona. He saw a man blind from birth. His disciples asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Yesu, tutaenda polepole tu, lakini nitaharakisha. Yesu alipokuwa anapita, tutumie hiyo version ya anapita, akaona. Ushaisikia mtu amekwambia nilikuwa nimekupitia job lakini sikukupata. Praise the Lord. We pray that God will bless his word na atatusaidia kuelewa. Hallelujah. As he went along, nataka tuelewe, as he went along he saw. As he passed by he saw. Alikuwa anapita na alipokuwa akipita akaona. Kwa hivyo angekuwa akipita na ingekuwa lazima aone, si ndio? Si kuna wakati unasema hiyo nilikupitia na sikukupata home. Kwa hivyo mtu anaweza kukupitia na akukose. Okay, tuendelee. Kwa hivyo Yesu alikuwa katika harakati zake. Hakuwa ameamua leo ninaenda kutembelea Alice, lakini alipokuwa anapita alisikia Alice akamuona. Praise the Lord. Tuendelee. His disciples asked him, Rabbi, who sinned? Ule mwanaume alikuwa kipofu tangia wakati alizaliwa. Na sijaona mahali kwa Biblia imeandikwa alikuwa na miaka mingapi. Sijui kama kuna mtu anajua. Kwa hivyo we don't know if this man was 20, we don't know if he was 40, we don't know if this man was 70, because imeandikwa a man. Kwa hivyo ingekuwa mtu mdogo ingeandikwa a boy, si ndio? Kwa hivyo alikuwa ashapita age ya kuitwa boy, ama si kijana mdogo, he was now a man. Kwa hivyo alikuwa ameenda miaka, si ndio? So we don't know kama ni 30, we don't know kama ni 28, we don't know kama ni 40. Na alikuwa amekaa na hiyo hali kutoka wakati alizaliwa. Lakini hii siku Yesu akipita akamuona. I want us to understand something. This man was born blind, right? Lakini hii siku Yesu akipita, hatujui ni how many years later Yesu alimuona. For Jesus to see you, he was passing na alikuona. Inamaanisha you are very well positioned and aligned. Maana hakuna mahali kama Lazaro tulijua Yesu alikuwa ametumaniwa. And after 3 days tukajua alikuwa anaenda kwa nani? Kwa Lazarus. Lakini hii when Jesus was living, we don't know anaenda kwa this blind man, si ndio? Lakini alipokuwa akipita akamuona. Kwa hivyo huyu mwanaume bado he had not given up on Jesus. He was tired, but he was still moving. Lakini bado nitagoja hata kama hakujakuwa na njia. I have not given up on my God. Because hujui ni siku gani Yesu atakuwa akipita, na atakapokuwa akipita ataona my daughter is still waiting, my son is still waiting, he is still waiting, he still believes in me. Haja give up just because sijafika ule wakati alitaka. Haja give up just because ile sako nyinyi mlikuwa na shida moja in that sako, wengine wote wametolewa kwa shimo la Bwana, wewe umebaki katika hiyo shimo, bado hauja give up. Ukasema mimi ninaenda kutafuta usaidizi mahali pia wengine nasikianga wanaenda. You are still there waiting, knowing that though he has delayed, my God is faithful. Though inakaa ni kama ina take time, he is still Amini Bwana hata kama kuna kakitu tu ndani yake, holding on to that faith, holding on to that hope. That is all that matters sometimes, holding on to it, because unangoja results, you are not seeing results. Mwaka mmoja umepita, wa pili umepita. Let me encourage you this morning, ile kitu unastahili kufanya, continue holding on that faith, continue holding on that hope, continue holding na kujua ya kwamba Yesu anaweza. Endelea kushikilia hapo ukijua hata kama haijatendeka itatendeka. Hata ule mwanamke aliyekuwa anavujwa na damu after 12 years alipona. Hata ule alikuwa ameketi the pool of Bethsaida, after all those years alikumbukwa. Praise the Lord. Kwa hivyo hata wewe sijui ni hali gani. Praise the Lord. This word niliona one thing that happens in life. Siku moja unaamka tu and Jesus sees you. Praise the Lord. You wake up and he sees you. Ninaweza kuwa ninakuona hivi, lakini kuna kuona ya aina tofauti. Kule kuonwa na kule kuonwa. Maana Yesu anatuona kila siku. Si ananiona hapa, lakini ipo siku anakuona na anaona she deserves healing. She deserves peace. She deserves happiness. Praise the Lord. She deserves it now. It is time. Yaani Yesu amekuona ile ya wakati wako umefika. Anakuona ile nimekuona na ninabadilisha. One day you wake up, one day you are somewhere and Jesus sees you. And when Jesus sees you, the next thing going to happen, he defends you. Mnauliza, how does he defend me? The next thing that happened after huyu mzee ameonekana na Yesu, disciples si wapita njia, yani disciples ambao walikuwa wanatembea na Yesu waliuliza, Rabi, nani alifanya dhambi ili huyu mwanaume akuwe kipofu since birth? Ni nani huyu alifanya dhambi? Na kama sio yeye, ni wazazi wake. Have you ever had people, familia fulani, maybe msichana anaolewa, wacha nitumie hii example because it is so common. Unaenda mwaka ya kwanza hupati watoto, ya pili hupati watoto, unasikia watu wakianza kusema huyu msichana ni kama alifanyanga hii mambo, ndio maana hapati watoto. Praise the Lord. It is the reality, si ni kweli? Yaani boma yenu unakuta mlikuwa na mali and one day you woke up na vitu zikaturn upside down. Watu wakaanza kusema nini, na ni kama ile mali yao haikukuwa genuine. Hey, shetani alikujia vitu zao. Praise the Lord. This is the reality. Hivi ndivyo maisha huwa inaenda. Mwanamke fulani anakuwa amefinyiliwa katika ndoa, anachapwa, anaaibishwa, anakuwa mocked, anadharauliwa. Watu wanasemanga nini? Na hata nikimwangalia vizuri Alice anakuanga kichwa ngumu, ndio maana anafanywa hivyo. There is always something ambayo inashikanishwa na hiyo hali yako. It is because of this, like that you are like this. Na wakikosa kabisa kwako, wanaenda kwa mama yako, wanasema na nilisikia mama yake ni kama kuna mahali alikuwa anaingia ingia na hakuna. But because wamekosa shida kwako, wameamua sasa kutafuta kwa wazazi wako, because according to them there must be a reason as to why you are going through that thing. Umekuwa katika hali miaka 10, umekuwa katika hali miaka 5, umekuwa katika hali miaka 30. Familia yenu hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Hauwezi pigia brother yako ama sister yako simu mpaka mseme hii nyumba ya mami inaanguka tujenge. Mseme mam, hata sitatumia ugonjwa, she deserves a vacation. Hakuna anaweza pata hiyo pesa ati mchangane. Ni vacation mtalipia mzazi ama ni kukula watoto watakula. Praise the Lord. Na hizo vacation ni muhimu kwao, walituzaa na wakatulea. They deserve to go somewhere and rest. Hallelujah. Hata hao wazazi wajue enyewe kuzaa ni vizuri. Hallelujah. Lakini kuna wale zile familia unakuta we cannot even do that, sababu hakuna hata mwenye anaweza patia mwingine pesa ya chakula leo jioni. Unamwambia bro niokolee 50, anakwambia mimi hata ukanipea mbao utakuwa umenisaidia. And then because of that situation, na kuna wewe maybe umeokoka pale, ama hata nyinyi wote mmeokoka, and this Changing, unaanza kusikia hata kama hao watu wameokoka ni kama wanakuanga wamejichanganya changanya. Hii ni ile Christianity ya hypocrisy, ndio maana hawabarikiwi. There is always something. People will look for something. Mbona familia yenu imefinyiliwa? Ama ni nyinyi mliendea brother ya baba yako ule mwenye alikufa, ni baba yako alimuendea, ndio maana mali iliisha. Haleluya! Na si that is the reality in the ground. Hivyo ndivyo mambo iko kwa ground, na hivyo ndivyo watu huongea, and we must call a spade a spade. But we have a Jesus here who is not calling a spade a spade like that. Anasema ndio amekuwa kipofu,